Zaidi ya watoto milioni 3 nchini wanakabiliwa na hali ya udumavu. Takwimu zinaonyesha kuwa udumavu umepungua nchini kutoka asilimia 42 kwa mwaka 2010 hadi kufikia asilimia 32 kwa mwaka 2018. Pamoja na kuwa nchi yetu imejaliwa uwezo wa kuzalisha mazao mbalimbali, bado jamii nyingi hazitambui umuhimu wa kula mlo kamili wenye mchanganyiko wa makundi mbalimbali ya vyakula na hivyo kuchangia hali ya udumavu kwa watoto.
Udumavu ni uwiano kati ya urefu na umri. Kwa hiyo unapopima uwiano kati ya urefu na umri, wakati ambapo urefu unakuwa hauendani na umri wa mtoto, naweza tukasema amedumaa. Lakini kuna aina mbili za udumavu. Kuna udumavu wa mwili na udumavu wa akili. Kwa hiyo wengi tunazungumzia udumavu wa mwili, lakini pia huwa kuna udumavu wa akili.
Tukiongelea udumavu nchini, udumavu upo, na tukiongelea kama hali ya udumavu kwa watoto wa mara nyingi ni miaka 5 kurudi chini wanaoangaliwa, na kwa asilimia 30 udumavu umepungua kutokana na takwimu zilizofanywa miaka ya nyuma. Hicho ni jambo zuri kwetu, na nikisema asilimia 30 ni kwa nchi nzima. Sasa nikiongelea kwa mikoa, kuna mikoa kama ya Ruvuma, Njombe, Rukwa, Songwe. Changamoto iliyopo ni kwamba udumavu umeongezeka kwa asilimia tofauti, sio kubwa sana, lakini kwa mikoa hiyo ni wamepata tatizo la udumavu kwa hali ya juu.
Kwa bahati mbaya sana, mikoa ambayo inaongoza kwa udumavu kwa sehemu kubwa ni ile mikoa ambayo inazalisha chakula kwa wingi.
Ni nini chanzo au sababu za udumavu?
Sababu hasa za udumavu ni jamii kutokuwa na elimu ya kula chakula mchanganyiko. Kwa hiyo mwili wa binadamu ulivyoumbwa, umeumbwa kupata virutubisho kutoka katika vyakula vya aina mbalimbali. Kwa hiyo jamii inapokula chakula cha aina moja kwa muda mrefu husababisha upungufu wa virutubishi mwilini ambao hupelekea udumavu na kuwa tatizo la muda mrefu.
Sasa sababu hizi huwaga ni nyingi, na nikianza nyuma zaidi nitaongelea kipindi mama akiwa mjamzito. Lishe ya mama isipokuwa nzuri kuanzia kipindi hiko, kwa tunaongeleaga kitu kinaitwa siku 1000 kwa mtoto. Ni tangu mama ameshika mimba, mama anakula nini, kwa wakati gani na ni vyakula gani. Kwa akipata lishe ambayo ni duni, yule mtoto atazaliwa tayari ana changamoto za kiafya. Sasa hizo changamoto ndo zinaweza zikaletea matatizo ya udumavu huko mbeleni. Labda mtoto hajapewa, ni desturi tulionayo, wanasema Watanzania kuna aina ya vyakula tunasemaga, labda mtoto akishamaliza miezi 6, na wengi hawanyonyeshi watoto mpaka miezi 6, anaanza kumpa mtoto ule uji mwepesi, unaambiwa chukua unga wa sembe, sijui chuja, fanya hivi. Mtoto ndo anapewa tu. Sasa ni aina moja ya chakula anakula. Je, vile vyakula vingine kuna madini anakosa, kuna virutubisho anakosa vingi, ndio maana inaishilia kuwa katika hali hiyo.
Hata magonjwa, jamii ambayo inapata magonjwa ya mara kwa mara, kwa mfano mtoto anayeugua mara kwa mara matatizo ya kuharisha, mtoto anayeugua malaria mara nyingi, anapopoteza hamu ya chakula, anadhoofika katika ulaji wake na hivyo huweza kupelekea udumavu.
Sasa je, nini kifanyike ili kuweza kupunguza au kumaliza kabisa tatizo la udumavu nchini?
Ili nchi kama nchi tukabiliane nayo, kwa sababu ikiwa mtu mmoja hatutaweza. Na hisi ni wataalamu wa lishe tuendelee kutoa elimu ya lishe hususan vijijini. Nikisema vijijini, ukiangalia mikoa niliyotaja ni mikoa ambayo iko mbali pembezoni ya nchi yetu, na mara nyingi sasa unakuta elimu haiwaifikii labda na vijijini zaidi. Hata nikiongelea hapa Arusha mjini elimu ipo, huko vijijini ikoje? Na changamoto tunayopata maafisa lishe ni kwamba leo hii nikienda kijijini namwambia mama, huyu mtoto nitakiwa umlishe chakula hiki na hiki, anakwambia mbona mimi nilikula hivyo hivyo sijapata shida na watoto mpaka leo na afya yangu iko sawa. Tunajiangalia tu kwa muonekano wa nje, je, wa ndani uko vipi? Kwa hiyo tunatakiwa jamii nzima tusaidie kutoa elimu ya lishe, ulaji wa makundi ya vyakula, mambo makuni matano kwa watoto. Mtoto anahitaji wanga, anahitaji protini, anahitaji matunda, anahitaji mboga mboga na anahitaji kundi la mafuta kwa kiwango kidogo. Sasa kuna uwiano wa sahani ya mtoto ifanane vipi ya mtu mzima kwa wote, na hususan hapa nimeongelea udumavu kwa watoto. Je, kwa watu wazima nayo ipo.
Kwa tatizo ama changamoto za lishe ziko nyingi, lakini sana sana huwaga tunafanya kwa upande wa watoto.
Kwanza, lishe kwa ujumla ni swala mtambuka. Kwa hiyo sasa hivi kitaifa kuna mkakati wa kuhusisha sekta zaidi ya moja. Tumegundua kwamba lishe sio afya peke yake. Wadau kama watu wa kilimo wanaingia moja kwa moja kwenye masuala ya lishe. Wadau wa mifugo wanaingia moja kwa moja kwenye masuala ya lishe. Kwa hiyo hii ni multisectoral, kila sekta inapambana kwa sehemu yake kuondoa hii shida ya udumavu. Kwa hiyo kimsingi, kwanza tunahitaji kutoa elimu ya kutosha, kwa sababu vyakula vipo, lakini tunavipangiliaje hivyo vyakula ili viweze kutupa faida mwilini na kuondoa tatizo la udumavu? Hiyo ni changamoto. Lakini pili, watu walime nini? Kwa mfano, watu wanapenda kulima chakula cha aina moja, tunaita monocropping system. Kwa hiyo tunapofanya diversification, ule mchanganyo wa chakula, unalima maharage, unalima kunde, unalima mahindi, unalima nyanya, kwa ujumla wake unakuja unapelekea usalama wa kilishe. Tunakuwa na vyakula vya aina nyingi nyingi. Hivyo jamii yetu inakuwa na vyakula vya aina nyingi, tunapelekea kuondoa tatizo la udumavu kwa sababu tutapata virutubisho kutoka kwenye aina mbalimbali za makundi, yakiwemo mboga mboga na matunda.
Mlo kamili au makundi ya vyakula ni yapi?
Mlo kamili ni ule mlo ambao una makundi matano ya vyakula. Ili uweze kula mlo kamili ni lazima kuzingatia makundi matano, ambapo kundi la kwanza ni kundi linalotokana na bidhaa za nafaka na jamii ya ndizi pamoja na vyakula vyenye mizizi, na kundi la pili ni lile kundi linalokuwa na bidhaa za nyama pamoja na jamii ya kunde. Kundi la tatu ni matunda na kundi la nne ni mboga mboga. Kundi la tano ni la asali, sukari na mafuta.
Vituo vya afya vinawasaidiaje kina mama wajawazito wakati wa ujauzito ili kuhakikisha kwamba wanazaa watoto wasio na udumavu?
Vituo vya afya vinasaidia kwa kuwapa wamama elimu, na elimu hii ni kutokana na kuanza kliniki mapema. Pale tu mama anapojigundua kwamba yeye ni mjamzito, huyu mama anatakiwa kuanza kliniki. Na kliniki anapoanza mama huyu tunapenda asiwe na chini ya mahudhurio 8. Kwa hiyo mahudhurio 8 anafika atakapoanza mapema. Kwa hiyo na kila anapokuja kliniki, vituo hivi vinasaidia. Kwenye lishe tunawasaidia kwa elimu kwamba ni vyakula vya aina gani na kwa makundi mangapi kwa huyu mama mjamzito. Na zaidi sana kwa hao wajawazito, tuna siku ambazo tunawaeleza kuna siku 1000 za kumsaidia huyu mtoto. Na hizo siku 1000 ni toka mama anakuwa mjamzito na mtoto huyo akizaliwa ndani ya miaka yake 2 tunapata siku hizo 1000. Kwa hiyo makundi ya chakula chao tunawaeleza kwamba chakula chao kibebe makundi 5 ya chakula. Ninawaasa wamama wote kiujumla kuwahi huduma ya kliniki pale tu mama anapojigundua yeye ni mjamzito. Asisubiri kuangalia kwamba ile mimba ikue, kwa sababu kuna faida nyingi za kuanza mapema ili atakapowahi kliniki, endapo ana tatizo lipate kugundulika mapema na lifanyiwe kazi mapema.